The power in your tongue
Nguvu yenye iko kwa ulimi yako
that can give a name for the rest of the world.
yenye inaweza peana jina kwa maisha yako ya ulimwengu.
How powerful is that your tongue?
Iko na nguvu zaidi.
Imagine my father gave me name
Kumbuka babake akamuita jina na mamake akampea majina na zingine, na hao wote wamepumzika, hao wote wamezikwa,
and my mother gave me names. And they are all rest. They are resting. They had gone under grave. But the names they gave me, the names I'm still using today.
lakini majina waliopeana bado anatumia mpaka leo,
And those will come after my children will use that name.
na hata wengine wenye watakuja nyuma ya watoto wake watatumia hilo jina.
As we are using the name of Abraham till days,
Wakati bado tunatumia majina zake Abrahamu mpaka leo, bado tunaweza nena kuhusu James.
we can still talk of James. Glory to Jesus Christ.
Amen.
We can still talk of Isaac.
Bado tunanena kuhusu Isaka,
We are calling the names in the scriptures.
tunawaita majina kwa vitabu, tunaongea kuhusu Danieli, tunanena kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego, walipewa kupitia ulimi.
We can talk of Daniel. We can talk of Shadrach, Meshach, and Abednego. They were given by the tongue. We talk of Jesus.
Tunanena kuhusu Yesu, akaitwa na ulimi.
He was named by the tongue. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are talking of Isaiah.
Tunanena kuhusu Isaya, akapewa jina kupitia ulimi.
He was given the name by the tongue. So your tongue is supernatural.
Ulimi ni yale kitu iko
It can do wonders.
inaweza fanya makubwa, usiyachukue kitu hivi hivi.
Don't take it for granted. It can make you healthy.
Ulimi inaweza kukupea uzima, ulimi inaweza kukupea magonjwa, ulimi inaweza kukubariki, na ulimi inaweza kukulaani, kwa sababu ukiunijua, hata kama ukiwa mkubwa kama yeye, yeye analishwa na ulimi yake.
And it can make you sickly. It can make you blessed. And it can make yourself be cursed. Because it's feeding on you. If you are as huge as I am, I'm fed by my tongue. Even if you are as slender,
Hata kama umekuwa slender, amina,
if you are thin, glory to Jesus. You are being fed by your tongue.
unalishwa na ulimi yako, na umekuwa na ukikua hivyo venye uko, ukilishwa na ulimi yako.
You've grown up to that age, being fed by your tongue. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The tongue is too powerful.
Ulimi iko na nguvu.
It is supernatural.
Ulimi ni yale kitu iko, yanaweza leta baraka kwa nyumba yako, yataleta laana kwa nyumba yako.
It can bring blessings to your house. It can bring curses to your house. It can make your store be full of grains.
Unaweza weka ulimi ya nini yako upate kujaza.
Glory to Jesus Christ. It can make your stores
Utukufu kwa Yesu Kristo. Inaweza weka jaga yako iwe imejazwa na baraka.
be full of grains. Glory to Jesus. Hallelujah. It can bring blessings to your family.
Amen. Inaweza leta baraka kwa familia yako.
It can make you earn a good living in the world.
Inaweza fanya ukuwe na maisha yenye uko na mapato sawa.
And it can make you be a prominent person
Na pia unaweza kuwa ufanye ukuwe mwenye ako na shida kila wakati.
in the land of the living.
Kwa hiyo ulimwengu tunaishi, ulimi si kitu ya kuchezea.
Your tongue is not a joke. Use it the right way so that it can help you.
Uitumie kwa njia sawa, kwa sababu yatapata kukusaidia.
It can make you prosper.
Inaweza fanya uendelee.
That tongue that you are having, which is there in your mouth, can make you prosper.
Hiyo ulimi yenye uko nayo, hiyo ulimi iko ndani ya mdomo yako, inaweza fanya uendelee, inaweza kukutoa njia.
I can make you fade away. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Use your tongue in the right way to make you succeed in the world and to make you succeed in the land of the living.
Tumia ulimi yako kwa njia sawa, ili upate kuendelea vizuri kwa maisha. Ukitaka uendelee kwa maisha, tumia ulimi kwa njia sawa, ili inue familia yako, ili ukulete juu.
Use the tongue in the right way to uplift your family to the tables of kings. Use the right your tongue.
Tumia ulimi yako sawa, tumia ulimi yako sawa, ili uweke familia yako ikuwe wenye wamejulikana.
Use your tongue rightfully to make your family be a prominent people in the land of the living.
Kwa hiyo ulimwengu tunaishi, tumia ulimi yako kwa njia sawa yenye inaweza kukuinua, inaweza inua maisha yako, inaweza inua nyumba yako, inaweza inua ili kwa hiyo ulimwengu tumia ulimi yako kwa njia sawa yenye inaweza kukuweka uzima, kwa sababu kuna nguvu kwa ulimi yenye inapeana uzima, inaweza peana magonjwa.
Use your tongue in the right way that can uplift your life. That can uplift your life. Can uplift your house. And can let you live longer in the land of the living. Use your tongue in the right way that can make you healthy. Because there's power in the tongue to give life, to give death. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
The power is in the tongue.
Nguvu iko kwa ulimi.
God placed the power in tongue.
Mungu akaweka nguvu kwa ulimi.
Know what you are having.
Jua kitu uko nayo,
Even if you have weapons, know the kind of weapons you have, so that you may use the right weapon at the right time.
hata kama uko na silaha, ujue uko na silaha aina gani, ili utumie kwa watu wenye wako sawa kwa saa yenye iko sawa.
You can use the right tool at the right time.
Unaweza tumia silaha yenye inafaa kwa wakati sawa, kwa sababu unajua yale uko nayo,
Because you know what you are having. The way you know how to balance diet.
jinsi unajua kukula mlo yenye iko sawa.
You know we ate Omena the other time.
Na unajua jinsi unazikula ama jinsi unazipanga.
So today we are eating fish.
Leo tutakula samaki,
Maybe today we are going for veggies.
leo tutakula mboga,
Maybe we are going for fruits.
tunaenda kukula matunda,
Maybe we'll do with fluids only.
na hata saa zingine tutafanya vinywaji.
You know how to balance your diet, and that's why your skin is healthy.
Unajua jinsi unazifanya, na hiyo ndio sababu ukiangalia ngozi yako iko sawa, ukiangalia makucha yako iko sawa, ukiangalia mdomo yako iko sawa, kwa sababu unakula venye inafaa na unajua jinsi ya kuweka kwa mlo yako kwa meza, na unajua jinsi unazikula, na unajua jinsi ya kuitayarisha na yenye inafaa ili watu wakule.
Your nails are healthy. Your lips are healthy. Because you are balancing diet. You know how to place a diet on your table. And you know how to feed on it. And you know how to prepare it. Worthy to be taken. It is under your power.
Iko chini ya nguvu yako.
So you should know how to use what you have.
Inafaa ujue jinsi ya kutumia kitu uko nayo.
That's why Jesus said one time, if the tongue is making you problem,
Hiyo ndio sababu Yesu akasema siku moja, kama ni ulimi yako inaweza fanya ukuwe shida, uizing'oe nje.
you better take it off. If the eye is giving a problem, you better plug it out.
Kama ni macho yako ndiyo inakupea shida, toa nje.
If your leg is giving problem, you better cut it off.
Kama ni mguu ndio inakupatia shida, ukata nje.
If your hands are giving problem, you better chop it off.
Kama ni mkono yako ndio inaleta shida, uing'oe nje.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Why was Jesus saying this?
Kwa sababu gani Yesu alikuwa akisema hivyo?
He says that you better go to eternal life.
Alisema uende kwa uzima wa milele.
If you are lame,
Kama umekuwa kilema,
instead of going to hell with the whole of your body.
kushinda ukienda kwa unaenda jehanamu na mwili mzima.
So you take care of what you are having.
Sasa lazima ukuwe mwaminifu kwa kitu kwa nayo.
What is giving problem, do away with it.
Yale kitu inakupea shida uyaweke kando.
Take it away from you.
Toa kwa mwili yako.
To me in my life, even if it's you who is giving problem,
Yeye kwa maisha yake. Hata kama ni wewe ndio unaleta shida, atakutoa nje ya maisha yako.
I will do away with you. Even my Father in heaven knows.
Hata baba yake mwenyewe ako mbinguni anajua.
I don't hesitate to do time with who is giving problem.
Na hawezi nyenyekea kufanya hivyo.
If you are taking problem to me, I get away of you and I go my way.
Kama unaleta shida kwake, anatoa wewe nje, anaenda njia zake, na ile ndio yako.
And that is who I am. And God saved me so.
Na Mungu alimwamini hivyo, na Mungu akamuita kuwa hivyo, kwa sababu aende mbinguni, sawa, apate uzima wa milele, hata kama yeye ni kilema na labda kuenda jehanamu na mwili yake yote, ni lazima tumie ulimi yake kwa njia yenye iko sawa.
And He called me to be that way. Because I better go to eternal life. I better go to eternal life. Even if I'm lame, instead of going to fire with all of my body, I must use my tongue in a proper way. If you are a problem to me, I don't want to be having troubles with you.
Kama wewe ni shida kwake, hataki kukuwa na shida na wewe, hataki kutumia ulimi yake kwako kila wakati, atakuacha nje, ataenda njia zake, kwa sababu lazima ataenda.
I don't want to use my tongue against you every now and then. I do away with you. I go my way because I better go with Jesus. I can't do alone.
Anaweza tenda,
I know I can only do with Jesus.
anaweza fanya nini, atachagua Yesu, aende na Yesu, atakuacha sababu hutaki Yesu wako.
I will choose Jesus to go with Jesus, and I will leave you because you don't like my Jesus. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. God is saying something concerning our tongue.
Hallelujah. Mungu anasema kitu. Mungu ananena kitu kuhusu ulimi wetu.
I want to just connect it.
Anataka kuweka pamoja na tutaenda kwa maombi.
And then we are going to prayers. I want to connect it with Psalms 34.
Anataka kuiunganisha na kitabu cha Psalms 34,
Psalms 34, connect it with Psalms 34.
Zaburi 34.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And then from there, I'll go to Nehemiah chapter 4, verse 4.
Kutoka hapo atasoma Nehemia 4 mstari wa 4.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to go to Psalms chapter 34, just to confirm about the tongue.
Yatasoma kwa hilo kitabu ili ikueleze kuhusu ulimi.
I want to make this message to be one,
Anataka akueleze ili ujumbe ikuwe sawa,
so that we know what God meant for the tongue.
ili ujue Mungu alimaanisha nini kwa ulimi.
If you've not been using your tongue well,
Kama hujakuwa ukitumia ulimi yako sawa,
change it for you to use it well.
badilisha au badilike kwa sasa ili uyatumie vizuri.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You better use your tongue in the right way.
Tumia ulimi chako kwa njia sawa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I'm reading it from Psalms 34 verse 13. Psalms 34 verse 13 says, keep your tongue from evil Your lips from speaking the lies. Glory to Jesus. And this is what God is saying to his people.
Na ni ili ndio Mungu anaeleza watu wake.
However you love life, I can take it from verse 12 for you to understand. However, whoever of you loves life, whoever of you loves life and desires to seek many good days. Who loves life and desires to seek many good days. Good days.
Na yule mwenye anapenda maisha na anataka aishi kwa maisha mema na masiku mema.
So it means if you love your life and you want to live longer in the land of the living,
Ukipenda maisha yako na unataka kuishi kwa muda zaidi kwa ulimwengu ya wenye wako,
in a good life, in a peaceful life,
kwa maisha mema, maisha yenye iko sawa.
whoever is desiring a longer life,
Mtu yeyote mwenye anataka kuishi maisha mema, maisha sawa.
in a good life, hallelujah.
Amen.
If you are desiring long life in the land of the living,
Kama unataka kuishi kwingi kwa ulimwengu
and if you are desiring living in a good life in the land of the living,
na unataka kuishi maisha mema kwa ulimwengu,
longer and living good,
iko na urefu ama unaishi mema na uko na maisha,
you live longer life
utaishi kwa muda na unaishi vizuri.
and living good. If you desire living longer life
Ukitaka kuishi kwa muda kwa hii ulimwengu na unaishi maisha mema kwa hii ulimwengu, unarudi kwa ulimi yako.
in the land of the living and living a good life in the land of the living, you just come back to your tongue. At verse 13 says, if you are desiring to live such a life,
Na hapo 13 yaeleza, ukitaka kuishi hilo maisha,
keep your tongue from evil.
weka ulimi yako mbali na mashetani.
Keep your tongue from evil.
Weka ulimi chako mbali na mashetani.
Whatever can make your tongue to turn to evil,
Chochote itafanya ulimi yako iende kwa mashetani,
keep your tongue away from it.
toa ulimi chako hapo.
The Bible says in verse 13,
Biblia yaeleza 13 hapo
in the book of Psalms chapter 34,
kwa kitabu cha Zaburi 34,
keep your tongue from evil
toa ulimi chako kwa shetani
and your lips from speaking lies.
na ulimi yako kwa kueleza uongo.
That's what I meant by keep your tongue in the right way.
Hilo ndio kitu anamaanisha kuweka ulimi yako kwa njia sawa.
Use your tongue in the right way.
Tumia ulimi chako kwa njia sawa.
In whatever you are doing, let it be right to the tongue.
Chochote unapofanya, fanya njia sawa na ulimi yako.
Verse 14 says, turn from evil.
Hapo kwa 14 yasema toa kwa mashetani.
Turn from evil
Uyaitoe kwa mashetani na utende mema.
and do good. Seek peace and pursue it.
Utafute amani na uyaichukue.
It is you to take an action.
Ni wewe ndiye inafaa uweke kwa vitendo.
The way you used to take an action to use your tongue in the wrong way,
Jinsi unachukua kitendo ya kutumia ulimi kwa njia mbaya,
it is within your power to use the tongue and turn it to the right way.
iko kwa nguvu yako uchukue ulimi na uyaweke kuweka utumie kwa njia sawa.
Use it on your own benefits
Wewe unayotumia kwa mafunzo zako wenyewe yenye itafanya uishi kwingi.
that will make you live longer in the land of the living. So now we come to realize that now we can live longer in the land of the living
Tunakuja kugundua tumeshaishi kwa muda kwa hii ulimwengu.
if we use our tongue in the right way.
Kutumia ulimi chetu kwa njia sawa na ulimi yako wewe mwenyewe
And by your own tongue can make you live short and poor in the land of the living.
yenye inafanya uishi kwingi.
So if you want to live long and well
Taka kuishi maisha mazuri na kwa muda kwa hii ulimwengu, unageuza tu ulimi yako na wewe mwenyewe ndio unaielekeza, unaitoa mbali kwa mashetani, unatoa ulimi mbali na kuongelea uongo.
in the land of the living, you just turn onto your tongue and control it in the right way. You keep it away from evils. You keep your lips away from speaking lies. So even if you are speaking lies, that can shorten your life in the land of the living.
Na hata kama unaongea uongo, na hiyo unakata maisha yako kwa ulimwengu.
That can make your life be poor in the land of the living.
Inaweza weka maisha yako na ufukara kwa ulimwengu, sababu uongo ni ya shetani.
Because lies belongs to the Satan. So lies is satanic.
Sasa uongo ni ya shetani, lakini ndiyo yenye iko sawa, yenye mafunzo yenye iko sawa, yenye iko na Roho Mtakatifu, iko kwa Yesu Kristo.
But the right one, the right talk, the holy talk, belong to Jesus Christ. So keep your tongue from evil.
Weka ulimi yako mbali na shetani, weka ulimi yako mbali na kuongea uongo.
Keep your lips from speaking lies. Turn from evil
Geusha kwa Mabaya, ugeushe kwa mabaya, ugeuze kwa mabaya, ugeuze kwa mashetani.
Turn from evil. Turn from evil. Turn from evil. It's you to take an action to turn from evil.
Ni wewe ndio uchukue vitendo na uitoe pale, na wewe ndio inafaa uyatoe pale, uyatende mema na utafute imani.
Turn from evil. Do good and seek peace. You must seek peace.
Ni lazima utafute amani.
It's you to seek for peace.
Ni wewe ndio inafaa utafute amani, utende mema na utafute amani.
You do good and you seek peace. And if you got the peace, if you have that peace, the Bible says, pursue it.
Na wakati utakuwa na amani, wakati uko na amani, Biblia yaeleza, na sasa uyaitumie, sasa uyatumie amani yenye itafanya uishi kwa muda.
Pursue peace. That will make you live longer in the land of the living.
Kwa hiyo ulimwengu tunaishi, itaweka uishi vizuri.
That will make you live good in the land of the living.
Kwa hiyo ulimwengu tuko, itafanya uishi maisha mema.
That will make you live a healthy life in the land of the living.
Kwa hiyo ulimwengu tuko, wewe ubadilisha ulimi, ufanye kazi kwa ulimi yako, itafanya uendelee vizuri.
Work on your tongue. Work on your tongue. That will make you prosper. It will make you succeed.
Ulimi yako itafanya uendelee, hiyo ulimi itafanya uendelee.
That tongue will make you succeed. Use it the right way.
Uyaitumie kwa njia sawa, uyaitumie kwa njia sawa.
Use it in the right way. Benefit you.
Hiyo itakupea faida.
Use it in the right way to benefit you.
Uitumie kwa njia sawa ili wewe ndio upate faida.
Stop losing a lot from your tongue.
Wacha kutoa mingi kwa ulimi yako,
Because tongue makes you lose a lot.
kwa sababu ulimi chako itafanya upoteze mingi,
And tongue make your stars not to shine bright.
na ulimi yako itafanya vitu zako hazitaonekana.
So nyota yako utapotea tu.
Utapata kama nyota yako inaenda tu,
Because is you who is losing your star.
kwa sababu ni wewe ndio unafanya nyota inapotea.
It's you who is losing that star.
Ni wewe ndio unatumia ile ulimi, wewe unaipoteza na ulimi yako.
So you are losing it by your tongue. It is as simple as such.
Ni kitu yenye iko ni rahisi hivyo.
When I needed salvation, I just went on my knees and I called by my tongue.
Wakati alikuwa anataka wokovu, alienda kwa magoti yake na akaita na ulimi yake na akasikia ameipata.
And by faith I got it. The day I wanted Holy Ghost, I went on my knees.
Wakati alikuwa anataka Roho Mtakatifu, akagotika chini, akaita na ulimi yake na akaipata hivyo.
I called it by my tongue and I received it. I have it till date.
Ako naye mpaka leo, nako na ulimi yake akaita wokovu kupitia ulimi yake, akaita Roho Mtakatifu kupitia ulimi yake, anaongea kuhusu Roho Mtakatifu kupitia ulimi yake, anaongea kwa kupitia ulimi yake, anaongea kwa lugha kupitia ulimi yako, itafanya upate kitu unataka, yale yote unataka kupitia yenye iko kwa ulimi yako, ile nguvu yenye imewekwa kwa ulimi chako inaweza kupata upate kitu unataka, inaweza pata yale uko nayo kupitia ulimi chako, yenye inaweza kukuinua, inaweza kukuinua kupitia ulimi chako, inaweza kukuinua juu kupitia ulimi yako, inaweza kukutoa kupitia ulimi yako, inaweza kukuleta chini, inaweza kukuweka kwa takataka.
By my tongue, I call for salvation. By my tongue, I call for the power of the Holy Ghost. By my tongue, I speak of the Holy Ghost. By my tongue, I speak in tongues. By my tongue, I speak in tongues. By your tongue will make you receive whatever you desire, whatever you are yearning for. By the power that is on your tongue, that which is bestowed onto your tongue can make you have whatever you want, can make you lose whatever you have. By your tongue can lift you up, can lift you up. By your tongue can lift you up. By your tongue can throw into garbage. By your tongue can throw you down into garbages. Take care of your tongue. Take care of your tongue.
Lazima utunze ulimi yako.
Take care of your tongue.
Tunza ulimi yako.
Take care of your tongue.
Tunza ulimi yako ili ikuwe sawa na wewe.
For it to be well with you. You take care of your tongue.
Utunze ulimi yako ili ikuwe sawa na wewe.
For it to be well with you. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are going for prayers.
Tunaenda kwa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Prepare yourself for prayers.
Wewe jitayarishe kwa maombi, kwa sababu tunataka kuomba.
Because we want to pray. Here we pray, everybody.
Huwa tutakuwa tukiomba kila mmoja,
Because Holy Spirit wanted us to pray all over us.
kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tuombe.
When we pray, we consider ourselves.
Wakati tunaomba tunakumbuka maisha yetu, tunakumbuka kanisa,
We consider the church. We consider our fellow brothers and sisters.
tunakumbuka madada zetu na mandugu zetu, tunakumbuka familia yetu, tunakumbuka wazazi wetu,
We consider our families. We consider our parents. We consider those who depend on us.
tunakumbuka wale wenye wanatuamini, tunakumbuka wale watoto wa yatima na wajane, tunakumbuka wale wenye hawajiwezi, tunakumbuka wote, tunakumbuka wale wenye wako na mahitaji, tunakumbuka wote.
We consider the widows and orphans, the desperate and the destitute. We consider all of them, the sick and the needy. We consider all of them. So when we pray, we pray an holistical prayer.
Wakati tutapata kuomba, tunaomba maombi ya moja,
We consider our incomes.
tunakumbuka jinsi mapato yetu.
So when you pray, don't forget pray over the income.
Wakati unaomba, Usisahau kuomba kwa mapato chako.
Our pastor, Pastor Dorothy said something.
Pasta wetu Dorothy alisema jana,
That even if you seek something from the person who is concerned,
hata kama ukiomba kitu kwa yule mtu ako nayo
you do seek for something.
na unakuwa unahitaji kitu,
And then you go and listen for other seeds.
unaenda unasikia yale wengine wanasema,
And you see that he just give me this small one.
na unaanza kusema wananipea tu ili kidogo,
And those your friends will tell you
na marafiki hao watakueleza kwa nini anakupea kidogo, kwa nini hawezi kukupea kubwa.
that why that small thing? Why not giving you a bigger thing? And you see that he's just giving you a small thing, a small thing.
Na unaanza kusema amenipea tu hivi kidogo, na umeanza kunung'unika.
So you complain instead of using your tongue in the right way.
Na wewe yafaa utumie ulimi yako kwa njia sawa.
Our pastor says that we pray
Pastor wetu amesema ya kwamba yafaa tuombe na tuingize Mungu ili angoleshe yule mwenye anafaa, ili atoe sawa yenye inakutosha.
involving God to speak to the person concerned, to release a good amount for you. I ask us by the power of the Holy Ghost
Na tunauliza kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
that have you ever tried praying,
Na umeweza kujaribu kwa maombi, ukieleza Mungu, ukiingiza Mungu, na unaambia Mungu ili Mungu atoe kubwa zaidi,
telling God to be involved and to command him to release a bigger volume? For him to release a good volume.
ili Mungu atoe yenye inatosha.
Instead of complaining, why don't you involve God in what you want?
Na wewe ukinung'unika, ingiza Mungu kwa yale unataka, kwa kila kitu unayotaka.
In everything that you want. Use your tongue to involve God in it.
Tumia ulimi yako, utumie Mungu ndani.
With us, that is a secret we are using in our family.
Na hiyo ndio secret wanatumia kwa familia yao.
If you want from a given person, we will not just listen that is supposed to be giving.
Ukitaka kwa mtu, huwezi sasa unyenyekea alafu inafaa akupee.
We will go to the forest and pray over it.
Wanaenda pale jangwani na wanaiombea.
We go to the forest, Mamre is just next to Showground here.
Wanaenda pale jangwani na wanaomba.
Mamre is just next to Showground here.
Mamre iko hapa karibu na Showground.
And I tell you, women are praying there.
Na utasikia wanawake wakiomba pale.
If you don't go pray there, it's you is not praying.
Usipoenda kuomba pale wewe ndio uombe.
And let me tell you, women are praying there.
Wacha kueleza wanawake wanaomba pale.
And I heard a certain mother saying that let that afterm comes.
Na akisikia mama fulani akasema, wakati watoto watakuja kwa likizo,
Let that outcome comes. Afterm comes.
wacha ile likizo ikuje,
I will pray as if I will not pray again.
nitaomba ni kama sitaomba tena.
They were four in number. They had finished their prayer, so they were walking, going, passing where I am sitting.
Walikuwa wanne wakati walikuwa wanapita kwenye aliketi,
And the person who was just in the middle of the convoy, said that let that outcome comes.
na mwenye alikuwa katikati akasema ya kwamba wacha watoto wakuje half term,
Just let that outcome comes.
wacha hiyo half term ifike,
I will pray, I tell you, as if I will not pray again.
nitaomba nikiwa na ni kama sitaomba tena.
And that was giving me a morale.
Na hiyo ikampea morale.
Glory to Jesus Christ. So if you don't go for prayers, you is not praying.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Usipoenda kwa maombi ni wewe ndio watu wako pale wanaomba, wako na vitu wanaombea pale, wako na vita wanaombea pale.
People are busy praying. They have issues and they're praying over those issues. They have battles and they're praying over battles. Like yesterday, I was keeping my eye on someone.
Kama jana alikuwa anaweka,
There was a mother there sitting on her bellies.
kuna mama fulani alikuwa anaomba akiketi kwa tumbo lake, alikuwa ameketi chini na mguu lake,
She was sitting straight on her buttocks. And I heard of her
na akasikia kwake akiomba.
praying. I heard of her casting fire.
Alikuwa anaomba akisema moto,
Casting fire against her enemies.
alikuwa anaita moto kuhusu maadui.
She prayed and prayed and prayed.
Akaomba akaomba,
And I told him, Lord, my God, my Father, do you listen to how she prays?
na akaambia Mungu wake, Baba yangu msikize wakati anaomba, wewe uchukue na uyatende.
Why don't you take over and do it for her? Glory to Jesus Christ. She prayed until I felt that I'm in the prayer.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Alikuwa anaomba mpaka akaishi yeye pia kwa maombi, na akauliza baba yake, unasikia yale anasema?
Then I asked my Father, do you listen to what she prayed? Father, rise up for her.
Baba uinuke kwake.
Glory to Jesus Christ. I tell you, my child, people are busy praying.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Anakuambia watu wako wanaomba, kama wewe uombi ni wewe ndio uombi.
If you are not praying, it's you who is not praying. And we come to realize that when the devil wants to overstep you, he will put you dormant in prayer.
Na tumekuja kugundua kama maadui wanataka kukushinda, atakuweka usiombe, atakuweka chini kwa maombi ili usiinuke tena kwa maombi.
He will put you dormant in prayer. For you not to rise up in prayer. The devil will sit on top of you.
Maadui wataketi juu yako,
You will feel praying is too heavy to be carried.
utasikia ni kama maombi ni kitu mzito zaidi, utasikia kama maombi ni mzito zaidi, kwa sababu mashetani wako pale wanatenda, wako Pale wanakupangia,
You will feel as if it is too heavy for you to carry. Because the devil is busy planning. He is very busy planning for God's busy. He's very busy planning for your explosive.
wako hapo wanakupangia, watakuja na italipuka siku moja.
He will come and explode you one time. When you are not aware, he will come and explode.
Wakati utakuwa tayari italipuka,
When you feel that you are not able to pray,
na ile wakati unasikia huwezi pata kuomba, na hiyo ndio wakati ya ujilazimishe kwa maombi.
that is the moment you should force yourself to pray. If you feel you are not able now to pray, if you feel it that heavy for you to carry, you better go to that destination of prayer.
Ukisikia sasa ujiwezi, unasikia mazito kwa maombi, na hiyo ndio wakati uende kwa maombi, uende kwa mlima kwa maombi, hata kama iko kwa nyumba yako.
Go to that your prayer mountain. Even if it is there in your house, where you used to pray your God, where you do worship your God, go there on your place of prayer.
Wakati unaomba Mungu, huwa unasifu Mungu, nenda pale kwa pale pa maombi, kisha chini ya maulana,
Kneel down or lie on your belly. Tell God that I'm not able to pray.
eleza Mungu, siwezi omba, nguvu ya kukuongelesha,
Give me power to talk to you, God. Give me power to talk to you, Jesus.
nguvu ya kukuongelesha Yesu, nipe nguvu ya kuongea na ulimi wangu, nipe nguvu ya kuongea na ulimi wangu, nguvu ya kuongea na na utapata kama Mungu anakupea nguvu.
Give me power to speak unto my mouth. Give me power to confess by my tongue. Give me power to confess my prayer. Then you will get a breakthrough. Don't go dormant because the devil wants you to be dormant.
Usiende chini sababu shetani anataka uende chini,
Because the devil don't want you to pray, he will not allow you to pray.
kwa sababu shetani hatakubali uombe.
Who is such a enemy?
Huyo ni maadui ya aina gani?
Who will be happy for you to have a weapon on you?
Mwenye atafurahi kuwe na silaha.
Who is that lazy enemy?
Huyo ni maadui gani mwenye amelala?
Who will be happy for you to see you in having harm?
Mwenye atafurahi kama anaona umebeba silaha?
Who will be happy seeing you harming yourself?
Mwenye atakuwa na furaha akiona uko na silaha?
Who is that lazy enemy?
Huyo ni maadui ya aina gani?
There's no day that our enemy will get you a chance to pray.
Hakuna siku maadui watakupea nafasi.
But you must force yourself
Ni lazima uingize maisha yako ya kuchukua na vitendo na kuchukua kinyume ya maadui, na huwa unakataa, na unakataa wakiwa nao, na unakuwa nao.
by taking action against your enemy, by contradicting and interacting with them and counteracting with them. You must be busy and alert.
Lazima kuwe tayari.
When they say you don't pray, you better tell them that is when I want to pray.
Wakisema uombe, hiyo ndio wakati unawaeleza nataka kuomba.
You feel I'm not been praying.
Na kama unaishi ni kama uombi, na unawaweka chini na hiyo ndio utakuwa na nguvu zaidi.
You are putting me down and weak. It's when I'll be stronger enough. Because when I'm weak, my Lord is much powerful in me.
Hapo ndio utakuwa na wakati umekuwa chini, Mungu wako ako na nguvu.
Because it is written in the Bible that when you are weak, it's when the Spirit is stronger in you.
Limeandikwa kwa Biblia, hiyo wakati uko na udhaifu, hiyo ndio wakati nguvu ya Roho Mtakatifu inuka na uombe.
So rise up and pray. Even if you feel that you are not weak, you are feeling you are not weak, but spiritually it is possible.
Hata kama unaishi na una nguvu, na unaishi una nguvu, lakini kiroho,
For what is impossible with man, it is possible with God.
kwa yale yenye haiwezekani kwa binadamu, yawezekana kwa Mungu.
For nothing can speed God.
Hakuna kitu itashinda Mungu, hakuna kitu itashinda Mungu.
Nothing can defeat God. For all is possible in his hand.
Kwa yote yawezekana na yeye.
Rise up and speak to your God.
Inuka na uongeleshe Mungu wako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We will live a life of praying in this church.
Na tutapeana wakati wa kuomba,
I will help to pray with our brothers and sisters
na tutasaidiana kuomba mandugu zetu na
who are weak to come into church.
wale wenye wako na unyonge wa kukuja kanisani,
As they are weak to come to church,
na wakati wanataka kuja kanisani, na hivyo pia ndio wako na unyonge wa kuomba kwa manyumba, kwa sababu maadui wanawaweka chini kwa maombi.
it's the way they are weak to pray in their houses. Because the devil is putting them down not to come to church. And that is the same devil is working on them not to pray in their house.
Hilo ndio shetani mmoja wanawaweka wasikuje,
And that's how you will get having, they get them having a lot of complaints in their life.
na hilo ndio wakati utasikia wanakuwa wakinung'unika kila wakati.
Glory to Jesus Christ.